Mfahamu Fidel Castro, uzao wa house girl uliotikisa dunia kwa sababu kitanda hakizai haramu. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgard. Aliitwa Fidel Alejandro Castro Ruz wa Cuba. Alikuja duniani tarehe 13 Agosti mwaka 1926 na kisha kuondoka Novemba 25 mwaka 2016. Ni mzee wa miaka 90. Baba yake alitoka Uhispania na kwenda kulima miwa Cuba. Akatajirika kwa sababu jembe halimtupi mkulima. Tajiri la miwa likazinguana na mke wake, ndoa ikaota mbawa. House girl akakaba gepo la mama mwenye nyumba. Castro akazaliwa. Jina lake likavuma kote duniani. Mabepari wakamuita shetani kwa sababu aliwazuia kula vya wanyonge. Wajamaa wakamuita rafiki wa kweli kwa sababu alikula na wanyonge. Adui zake wakamtafuta kumla nyama kwa mbinu 638. Zote zikadunda. Mwanaume akaja kufa kwa uzee kama ilivyoandikwa. Afrika tukalia kumpoteza comrade. Mabepari wakagonga cheers kumpoteza mfuasi wa shetani. Castro alikulia maisha ya kawaida ingawa dingi yake alikuwa na mpunga wa kutosha. Baba aliamini kuna utu katika maisha ya chini. Dogo alipogonga miaka 6 alipelekwa kuishi kwa mwalimu wake aliyeishi maisha ya ugali pilipili. Akiwa na umri wa miaka 8, alibatizwa katika kanisa la Roman ingawa aliamini hakuna Mungu. Baada ya ubatizo alipelekwa boarding school. Huko walimu walimwona kimeo kwa sababu ya utukutu. Jesuits wakasema tupeni sisi. Wakampeleka kwenye shule zao. Jesuit Fathers, yani majesuit ni shirika la kipapa maalum kwa ulinzi wa kanisa. Shirika hili huchukua vijana wenye IQ kubwa sana. Kifupi, Fidel Castro ni kijana wa kijesuit. Amesoma msingi hadi chuo kikuu mikononi mwao. Aliingia chuo kikuu mwaka 1947 kusomea sheria. Akiwa huko alitumia muda mwingi kupambana na samaki wala dagaa, badala ya kupambana na kitabu kwa sababu hakutumwa kusomea kijiji. Castro alikuwa mpinzani na mkosoaji mkubwa wa Marekani kuingilia masuala ya nchi za watu ili kuzinyonya. Mwaka 1947 alitoa hotuba kupinga ushenzi wa serikali yake. Akajenga bifu na rais. Vitisho kutoka kusikojulikana vikaanza. Castro aliimarisha ulinzi wake kwa kununua bastola. Juni mwaka 1947 alishiriki kwenye mpango wa kumpindua rais wa Jamhuri ya Dominika na kibaraka wa US, Rafael Trujillo, ingawa yalizuiwa. Mwaka 1948 alishiriki kwenye maandamano ya wanafunzi huko Colombia kwa ufadhili wa Rais Juan Peron wa Argentina, kwenda kumua George Elisha Gaitani Ayala. Aliporudi Cuba alifikia kwenye mgomo wa wanafunzi kupinga serikali kuongeza nauli. Dogo alijipatia umaarufu ndani na nje ya Cuba akiwa bado ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Mwaka huo huo alimuoa Mirta Diaz Balart, mwanafunzi mwenzake kutoka familia ya vigogo wa serikali. Baba mkwe aliwapa mamilioni ya shilingi kwenda honeymoon huko New York, lakini jamaa alivyorudi nchini akaendelea kuirushia mishale serikali. Alisumbua sana serikali hadi Rais Ramon Grau San Martin akaona urais ni mzigo. Akatangaza kutogombea tena. Carlos Prio Socarras akaukwa urais wa Cuba. Rais Prio akajikuta kwenye msalaba ule ule. Alipania kusambaratisha genge la kina Castro lakini akadunda. Rais Prio au Prio akaona dawa ya kulala usingizi ni kuwahonga wapinzani vyeo serikalini kwa sababu wahenga walisema mbwa mwenye mnofu habweki. Castro hakukubali kununuliwa kwa hoja dhaifu za kuunga mkono juhudi. Badala yake akawatangaza hadharani wanaume walionunuliwa. Jamaa walitamani kumtafuna. Ikabidi ikimbilie vichakani na baadaye Marekani. Hata hivyo aliamua kurudi kumaliza PhD yake ya sheria. Alihitimu mwaka 1950 na kufungua femu ya sheria kuwasaidia maskini bila malipo. Ofisi kafungwa sababu ya madeni na vitu vyake vya ndani vikapigwa mnada. Wife akamind kishenzi. Wanawake wajinga mume akiyumba wanatafuta visa badala ya kumtia moyo.
Hawa ndo wale akina baby omba Mungu usiishiwe hela, nikakukimbia. Juni mwaka 1952 akaonyesha nia ya kuombea urais kupitia chama chake cha Orthodoxo, lakini wakampiga chini kwa sababu alikuwa radical. Hawa nao walikuwa na tabia za Kiswahili tu. Ukionekana bright, unaitwa mjuaji, unawekwa bench. Ya Mungu mengi, kwani hata huo uchaguzi ulizani ulifanyika basi? Thubutu, Machi 10 mwaka 1952. Jenerali Batista Fulgencio alipindua nchi na kufuta uchaguzi mara moja. Rais Prado akakimbilia Mexico. Batista akaanza kuendesha nchi kwa akili na matakwa ya Marekani. Kumbuka Castro alishajijengea moyoni kwa chanzo cha shida za Cuba ni Marekani. Akaanza mipango ya kumla kichwa Batista. Na kweli akamla. Julai 26 mwaka 1953. Akafanya jaribio la kumla kichwa rais. Likabuma. Akanaswa na Oktoba akahukumiwa kwenda jela miaka 15 kwa kosa la uhaini. Alijitetea kwa masaa 4 lakini wapi. Akiwa jela alitulia na kuibadilisha ile hotuba yake ya utetezi kwa kitabu. Akakiita hivi, History will absolve me, yani historia itanikumbuka. Hiyo ndo ikawa manifesto ya harakati zake. History will absolve me ni sentensi ya mwisho kuzungumza kabla hajahukumiwa kwenda jela. Na jina la harakati za mapinduzi likaitwa Movimiento 26 Julio au M267, siku walioanza kazi. Akiwa jela, alitumia muda mwingi kusoma vizuri vitabu vya Freud, Kant, Shakespeare, Munthe, Maugham na Dostoevsky na kufahamu jamaa wa kweli. Mjamaa akiwa jela, mke wake alihongwa ajira wizara ya mambo ya ndani. Castro alipopata taarifa kupitia redio alisema hiyo ni aibu kubwa kwake. Aliona ni bora kufa kuliko kuishi na matusi ya namna hiyo. Hata hivyo, walikuja kuachana baada ya Castro kutuma barua kwa mchepuko wake ikaenda kwa mke wake. Hili la kuchanganya meseji huwa ni so. Jamaa moja alikosea meseji ya bebi ni kinywa maji na kuona. Ikaenda kwa baba yake. Hapo baba kama dishi limeyumba lazima kutafune. Basi bwana. Tarehe 15 Mei mwaka 1955, Castro na wenzake wakafunguliwa baada ya wanawake kuanzisha kampeni ya kuachiliwa kwa Castro na wenzake 30. Kampeni ikawa kubwa, watu wengi wakaungana, viongozi wa siasa, wasomi, wahariri wakashinikiza. Batista akawachomoa baada ya kutumikia jela kwa miezi 22. Halafu wakafanya jaribio la kumpindua tena Batista kwa sababu mazoea hujenga tabia. Show ilipodunda, Castro na kaka yake Raul wakakimbilia Mexico kukwepa mkono wa Batista. Akiwa huko Castro alisema ni muda wa kuchukua haki zao kwa sababu haki haiombwi, haki inadaiwa. Huko Mexico walikutana na Ernesto Che Guevara, daktari na mjamaa kutoka Argentina. Wakamuomba awapige tafu kumchomoa Batista. Mjamaa Che akakubali. Muda ulipofika Novemba mwaka 1956, wakaanza safari ya kwenda Canaan. Kati ya 81 walifika 19 tu, wengine walitekwa na wengine kuuawa. Januari mwaka 1957, hao hao wachache wakawasha moto na kuikamata La Plata. Wakamuua Chicho Osorio, meya aliyewasumbua. Wananchi walifurahi sana na vijana 200 walijiunga na Castro kuongeza moto juu ya moto. Batista kuona hivyo, akala kona na kitita cha dola za Kimarekani milioni 300. Ilikuwa ni tarehe 31 Disemba mwaka 1958. Jenerali Eulogio Cantillo, mkuu wa majeshi katika serikali ya Batista, akamtangaza jaji mkuu Carlos Modesto Piedra kuwa rais na kisha kuanza kutengeneza serikali yake. Castro alikasirika na kusimamisha mapigano na kuamrisha Cantillo kukamatwa na kufungwa miaka 15. Lakini baadaye aliachiwa na kukimbilia Miami. Shamra shamra za mapinduzi ziliendelea. Castro akaingia jijini Havana tarehe 9 Januari mwaka 1959. Akamweka mwanasheria Manuel Urrutia kuwa rais wa Cuba. Castro akajitangaza kuwa kiongozi wa jeshi la mapinduzi kama John Okello wa Zanzibar na kufanya Hilton Hotel kuwa makazi yake. Kimsingi yeye ndo alikuwa steering, Rais na waziri mkuu walikuwa bendera hufuata upepo. Castro akaanza kujenga nchi katika falsafa za kijamaa. Akafuta vyama vya kisiasa, akafunga madanguro, makasino, biashara za ushoga, watu wakapoteza ajira. Waziri Mkuu Jose Miro Cardona akajiuzuru na kukimbilia US. Huko akaungana na wakimbizi wenzake kuishambulia serikali ya Cuba. Castro akachukua waziri mkuu wa Cuba. Akaanza kutembeza bakuli ili kuijenga Cuba. Kila alikokwenda aliambulia patupu. Akaamua kurudi nyumbani kupambana na hali yake. Akatumia rasilimali za nchi kujenga nchi. Mei mwaka 1959, Castro akapitisha sheria ya mabadiliko ya kilimo. Akaitaifisha ardhi ya mabepari na kuwapa maskini. Alipokonya hadi ardhi ya mama yake. Akapunguza mishahara ya majaji na wanasheria na kuwaongezea wafanyakazi wa kawaida. Rais akataka kuzuia kasi ya Castro. Castro akatangaza kujiuzuru. Wananchi wakaja juu na kumshinikiza rais ndo aondoke. Kweli rais akaachia ngazi. Castro akarudi ofisini. Akamteua mjamaa Osvaldo Dorticos kuwa rais. Castro akaendelea kunyosha nchi. Akakusanya mashoga wote nchini na kuwapeleka jeshini wakalime, maana imeandikwa, mwanaume makini anakula kwa jasho na sio kudanga. Castro alibadili hadi mfumo wa elimu. Nusu ya muda darasani, nusu ya muda nje. Fulu vitendo. Ameingia madarakani, 60% hawajui kusoma na kuandika. Ndani ya muda mfupi wa Cuba wote wakajua kusoma na kuandika. Alianzisha utaratibu wa wale wachache wanaojua, wawafundishe wasiojua. Alitembea na kauli mbiu ya kama hujui jifunze ujue na kama unajua fundisha. Alipiga marufuku uchaguzi za kisiasa kwa sababu ziliwanufaisha wakubwa tu. Katika hili alikuwa sahihi, maana Afrika bila pesa hakuna wa kukuchagua. Castro akajenga kilomita 1000 za barabara ndani ya miezi 6. Akajenga zaidi ya nyumba 800 kila mwezi kwa ajili ya maskini kama Karume wa Zanzibar. Akafungua vyuo vya afya. Akawazingua matajiri, wasomi na mainjinia kwa kuwapaisha maskini. Jamaa wakakimbia nchi. Uzalishaji nchini ukashuka kwa sababu alitaka matajiri na wasomi waishi kama mashetani. Mikakati ya kumpindua Castro ikasukwa kutokea Marekani chini ya CIA, yote ikadunda. Nitakusimulia baadaye. Castro akaanzisha ushirikiano na Umoja wa Kisoviet na nchi nyingine za kijamaa. Akaingia makubaliano ya kiuchumi na Soviet kwa yeye kuwapa sukari na matunda na yeye kupata crude oil, mbolea, bidhaa za viwandani na mkopo wa dola milioni 100. Castro akaamrisha viwanda vya Marekani vilivyopo Cuba kuprosesi mafuta. Wakakataa. Akabinafsisha viwanda hivyo. Marekani akasusia kununua sukari ya Cuba. Castro akachukia zaidi na kutaifisha mali zaidi za Wamarekani ikiwemo mabenki na viwanda vya sukari, ubabe juu ya ubabe. Rais Kennedy akawaagiza CIA kumpindua Castro. Alitenga dola milioni 13. Cuba ikapigwa vikwazo vya kiuchumi. Castro akajibu kwa kutaifisha biashara 383 za wa Cuba matajiri na makampuni 166 ya Wamarekani. Wakati huo Castro aliimarisha jeshi lake maana aliamini muda wowote kitawaka. Halafu alilicontrol jeshi lake kwa kuanzisha jeshi la mgambo lililopewa mafunzo ya kijeshi ili jeshi likiasi basi likutane na nguvu ya mgambo. 80% ya wananchi wa Cuba walijiunga na jeshi hilo la mgambo. Fulu uzalendo. Januari mwaka 1961, Castro akawatimua wafanyakazi 300 wa ubalozi wa Marekani akiamini wengi walikuwa maspai. CIA ikapata hasira na kuandaa wa Cuba 14,000 waliokuwa uhamishoni ili kumpindua Castro. Walipanga kuimaliza Cuba kwa hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa kushambulia ndege zote za Castro. Pili, kumalizia mabaki yoyote ya ndege ambazo zilisevu kwenye hatua ya kwanza. Na hatua ya mwisho ilikuwa wa Cuba hao 14,000 kuingia Cuba na kumuondoa Castro. Hatua ya kwanza ilifanikiwa vizuri. 80% ya ndege za Castro zilisambaratishwa. Jeshi likabakiwa na ndege 6 tu na marubani 7. Balozi wa Cuba nchini Marekani akaituhumu Marekani kwa kuivamia Cuba. Marekani kakataa. Ikasema ndege zilizoshambulia ni za wa Cuba wenyewe walioasi jeshi. Balozi akasema acheni utoto. Hizo ndege ni zenu. Zetu hazina muungurumo kama huo.
Mlichokifanya ni kuzipaka rangi zifanane na ndege zetu. Lakini muungurumo umewaumbua. Rais Kennedy akashtuka na kusitisha hatua ya pili iliyokuwa imepangwa. Maafisa wa CIA wakamaindi. Wakaamua kuendelea na njia ya tatu, yaani kuwapeleka wale wa Cuba waasi 14,000 kumaliza kazi. Castro akasema hamnijui, ngoja niwaonyeshe kazi. Maana alipata taarifa zote za uvamizi. Jamaa alipandikiza vijana wake kwenye ikulu ya Marekani na CIA yenyewe. Ndo maana kila mpango alipanga ulivuja. Castro akaingia front mwenyewe. Wavamizi hao uchwara wakaingia Cuba kupitia Bay of Pigs wakiwa na meli zao. Meli zao zilishambuliwa hadi huruma. Meli moja iliyobeba vifaa maalum ilizamishwa. Zile ndege sita zilizobaki ndo zilipiga show. Wavamizi wengi walitafunwa na wengine kukamatwa mateka. Rais Kennedy alipopata taarifa, alitoa ndege sita za kijeshi kwenda kusaidia. 4 zikadunguliwa. Castro akaibuka kidedea kuitwanga Marekani. Na huo ndo ukawa mwisho wa Bay of Pigs War. Baada ya vita ya Bay of Pigs, Castro alifanya mawasiliano ya siri na Nikita, waziri mkuu wa Soviet, ajenge kituo cha nyuklia ili kuilinda Cuba. Jamaa akakubali na kuanza ujenzi mara moja. Kennedy kuona hivyo, akampiga mkwara Msoviet asitishe mara moja, vinginevyo wasilaumiane. Mipango ya Soviet nchini Cuba itaendelea kama ilivyopangwa, alijibu Nikita. Kelele zilipozidi kutoka kwa Kennedy, Nikita kasema, Soviet iko tayari kusitisha mpango wake nchini Cuba kwa sharti la Marekani kutoivamia kijeshi Cuba na pia iondoe kituo chake cha kijeshi cha Jupiter huko huko Uturuki. Kennedy akajibu na kubaliana na pendekezo la kwanza na si la pili. Huku mvutano ukiendelea, Cuba ikaidungua ndege ya Marekani iliyokuwa inaipeleleza Cuba. Kennedy akafura. Akaandaa vikosi kuivamia Cuba. Nikita akaona sasa wanaingia vitani, basi akamwambia Marekani, nasitisha mpango wangu pale Cuba yaishe. Kennedy naye akaondoa kila kituo chake cha kijeshi pale Uturuki. Na huo ndo ukawa mwisho wa Missile Crisis. Castro akaona kama vile Nikita amemsaliti. Ijumaa ya Novemba 22 mwaka 1963, Kennedy alitanduka risasi ikafumua kichwa chote. Kennedy alipigwa risasi Dallas. Taarifa za kifo cha Kennedy zilimfikia Castro akiwa zake beach na kula chakula cha mchana. Je, kwenye kifo cha Kennedy kulikuwa na mkono wa Castro? Sijui. Mimi ninachojua ni kwamba Castro aliwahi kuwaambia Marekani wakijaribu kuivamia Cuba itawagharimu. Msala wa kifo cha Kennedy ulimwangukia Lee Harvey kwa sababu tu kuna wakati aliomba visa vya kwenda Cuba akanyimwa. Basi kwa hasira akaropoka ipo siku atampiga Kennedy risasi. Tarehe 24 Jack Leon Ruby alimua Oswald wakati Oswald akiwa polisi na yeye kufungwa kwa kumua Oswald. Ruby alifia jela mwaka 1967 kwa kansa ya mapafu. Hivi majuzi Marita Lorenz akasema Ruby ndo alimua Kennedy. Januari mwaka 1964, Castro alirudi tena Soviet kwa ajili ya kusaini mpango wa miaka 5 wa biashara ya sukari na Soviet na pia kujadili matokeo ya mauaji ya Kennedy. Mwaka 1965 Castro alimwagiza Che Guevara kwenda Kongo kumsaidia Kabila. Che Guevara alitoa bongo kwa Nyerere na kuelekea Kongo kwa njia ya gari mpaka Kigoma na baadaye kuvuka kwa mtumbwi bila wavuvi kufahamu. Aliishi katika kijiji cha Kibamba na alijiita Tatu. Che Guevara alipoona askari wa Kabila hawana nidhamu, kazi yao wakiteka vijiji, kuua watu wasio na hatia na kubaka kina mama, aliacha kuwasaidia. Akawaambia hawawezi kushinda vita kama chakula chao ni pombe na wanawake. Na kweli hawakushinda. Che Guevara akaenda zake Bolivia kuendesha mapambano dhidi ya ubeberu akafia huko. Ni baada ya mwanadada aliyempa chakula kumchoma kwa CIA. Walivyopiga show ya kwanza vijana wake walidondoshwa balaa. Che Guevara akaona mziki huu sio wa kitoto. Akawatuma vijana wake wawili kupeleka taarifa kwa Castro ampe msaada. Njiani wale vijana walitekwa. Wakati Che Guevara anasubiri msaada, naye alikamatwa akiwa na msaidizi na Marekani katoa amri ya kuuawa. Jamaa alimshikilia alisema, bro, siwezi kukuua kwa jinsi ulivyo na jina kubwa.
Kimbelembele mmoja akasema mimi niko tayari kumuua. Shoot me coward. You only gonna kill a man but you can't kill my ideas. Che Guevara akala risasi 9. Akadondoka chini. Akaaga dunia. Taarifa zikamfikia Castro. Castro hakuamini kama Che Guevara anaweza kufa kizembe vile. Wakakata viganja vya mikono yake, wakampelekea Castro. Castro aliumia sana na kujilaumu kwa nini hakumlinda jamaa yake. Alikufa Oktoba mwaka 1967. Hata hivyo, Castro aliendelea kuisaidia Afrika. Alisaidia Angola na wapiganaji wa chama cha ukombozi wa Namibia, SWAPO, kuwafurusha makaburu na kibaraka wao Savimbi mwaka 1988. Mwaka 1990, Namibia ikapata uhuru kwa makubaliano ya Cuba nayo iondoe askari wake Angola. Marekani iliogopa sana Cuba kuweka mizizi Afrika. Sijui wangekula wapi. Takriban askari 4,300 wa Cuba walipoteza maisha katika mapigano hayo ya Angola. Castro aliwasaidia hadi Waarabu kupambana na ubeberu wa Marekani na Israel. Waarabu hasa Muammar Gaddafi wakamkubali kinyama. Katika ile vita ya Yom Kippur, Castro alipeleka wanajeshi 4,000 kuwasaidia Waarabu. Wakosoaji wa Castro walimlaumu sana kwa kupoteza askari wake nje. Jumla ya askari 14,000 walipotelea vitani. Rais Jimmy Carter alivyoingia madarakani, Castro aliona walao ni mwelewa. Akampa ushirikiano kwa kuachia huru wafungwa wa kisiasa na kuwaruhusu wa Cuba wa mishoni kuja kuona ndugu zao Cuba, akidhani utamuondolea vikwazo vya kiuchumi na kuwazuia CIA kumsumbua. Miaka ya 80, uchumi wa Cuba ulivyozidi kudolola, no ajira. Ikabidi Castro aanze kuexport wataalamu nje. Marekani ikakaribisha wa Cuba kuhamia kwake. Meli zikaingia Cuba kubeba watu. Castro akatumia chansi hiyo kupakia wahalifu, wagonjwa, mashoga, wazee, wazinzi na machizi, wakahamia Florida Marekani. Jumla ya Wacuba 120,000 walihamia Marekani. Kitendo hiki kilichafua sana serikali ya Jimmy Carter. Jimmy hakurudi ikulu. Akaingia Ronald Reagan mwaka 1981. Rais Reagan alikuja na kasi ya kummaliza Castro, akidhani wenzake waliomtangulia walikuwa wachovu. Kwani aliweza sasa? Mbinu zake zote 197 alizoziandaa kumuua jamaa zilishindwa. Alitoka akimwacha mjamaa bila hata mfupa. Marais wote 10 wa Marekani waliushindwa mfupa wa Castro. Hata hivyo, kuingia madarakani kwa Michael mwaka 1985 kulimtia hofu, maana aliruhusu sera za kibepari kuingia Soviet. Aliruhusu uhuru wa kujieleza, uchumi holela. Mjamaa alivyoona Msoviet anazingua, akatangaza Cuba wafunge mkanda, akapunguza matumizi ya petrol. Baiskeli za Kichina zikaagizwa kwa wingi kulipresi matumizi ya gari. Viwanda visivyo vya lazima vikafungwa. Ng'ombe wakaanza kutumika badala ya matrekta. Kuni zikaanza kutumika badala ya umeme na umeme ukaanza kuwaka kwa masaa 16 tu kwa siku. Hadi kufikia mwaka 1992, uchumi wa Cuba ulianguka kwa asilimia 40. Huko Soviet nako mambo hayakuwa mazuri kabisa. Maana Septemba mwaka 1991 ilifanyika jaribio la kumpindua Mikhail Gorbachev likadunda. Gorbachev akakata mahusiano kabisa na Cuba. Sijui alidhani mjamaa kahusika, maana mjamaa kwa matukio alikuwa so. Umoja wa Kisoviet ulivunjika rasmi baada ya Boris Yeltsin kuingia madarakani. Akaanzisha utawala wa vyama vingi. Vita baridi ikaisha. Castro akagonga kichwa atafanya nini ili ujamaa nchini Cuba usife. Akasema anahitaji mabadiliko ili kwenda na kasi ya dunia bila kuathiri ujamaa. Akaondoa vizuizi vya uhamiaji. Akatangaza utawala wa demokrasia. Hali hiyo ilipelekea uchafu wa kila aina kuingia Cuba. Ugumu wa uchumi ukapelekea wa Cuba wengi kuingia kwenye dini. Lakini pia kimbilio la Cuba lilihamia kwa mjamaa Rais Hugo Chavez wa Venezuela. Ilikuwa ni mwaka 1999. Huyu ndo alisema Bush ni shetani. Alikuwa pasua kichwa, ndo maana wazungu walimuua. Castro na Chavez wakaanzisha ushirikiano ulioleta mafanikio makubwa Latin America. Mwaka 2000 walikubaliana Cuba kupeleka madaktari 20,000 Venezuela na Venezuela kutoa mapipa 53,000 ya mafuta kwa siku. Ushirikiano huo uliimarisha uchumi wa Cuba.
Na mnamo Mei mwaka 2005, Castro aliongeza mshahara mara mbili kwa wafanyakazi milioni 1.6. Ikapandisha pensheni na maisha yakawa mwaki babake. Mwaka 2006, Castro alifanyiwa upasuaji mkubwa. Alikuwa na blidi kwenye utumbo. Majukumu yake ya urais alimkabidhi kaka yake Raul Castro kwa sababu Cuba ilikuwa mali yao. Februari mwaka 2007, alipona na kurudi kazini. Akizungumzia kuhusu uponyaji wa Castro, Rais George W. Bush alisema, siku moja Bwana atamuondoa Fidel Castro. Castro, mtu asiyeamini uwepo wa Mungu, alisema, sasa ninaelewa kwa nini nilinusurika mipango ya Bush na mipango ya marais wengine ambao waliagiza kuuawa kwangu. Bwana alinilinda. Kweli Bwana alimlinda kukwepa mitego 638 si kwa uwezo wa kibinadamu aisee. Kama kukwepa mauaji ingekuwa ni kati ya michezo ya Olympic, ningejishindia medali ya dhahabu. Katika mbinu hizo 638, Rais Dwight D. Eisenhower aliandaa mipango 38 yote kadunda. John F. Kennedy mipango 42 yote kabuma na yeye kuliwa kichwa. Rais Lyndon B. Johnson mbinu 72 na zote kubuma. Rais Richard Nixon mbinu 184. Rais Jimmy Carter mbinu 64. Rais Ronald Reagan mbinu 197. Rais George H.W. Bush mbinu 16 na Rais Bill Clinton mbinu 21. Dokumentari ya Ways to Kill Castro iliyorushwa na Channel 4 ya Uingereza imeonyesha mipango yote. Moja ya mbinu iliyoniacha hoi ni ile ya mpenzi wake Marita Lorenz. Mkanda wenyewe ulikuwa hivi. Februari 28 mwaka 1959. Meli yao ilitia nanga Cuba. Mrembo Marita, binti wa miaka 18, alikutana na Castro, penzi lake likadondokea chini ya uvungu wa Castro. Wakati huo Castro ana umri wa miaka 33. Mjamaa akachukua mawasiliano ya mtoto. Binti alivyorudi New York, Castro alifanya mipango ya kumrudisha nchini. Alimtumia ndege. Mtoto akarudi Cuba na kujimwaga ndani ya Hilton Hotel Havana. Mjamaa akaanza kula matunda ya uhuru. Ndani ya miezi miwili binti akabarikiwa ujauzito. Hata hivyo mimba ilipofikisha miezi 7, binti alipigwa usingizi. Mtoto akatolewa, binti akarudishwa kwao New York. Alipozinduka tu alijikuta wodini. Mmoja wa jasusi waliomtembelea hospitali alikuwa jasusi wa CIA. Jasusi akasema, mipango yote ya mimba yako kutoka ameifanya bwana yako Castro. Huyo mtu ni hatari kwa Marekani. Sasa tunataka kummaliza kabisa. Upo tayari kushirikiana nasi? Niko tayari. Macho makavu, maana wanawake wakivurugwa utawapenda. Basi Januari mwaka 1960, Marita alikutana na afisa wa CIA Frank Sturgis mjini Miami, Marekani, na akapewa vidonge vyenye sumu kwenda kumuua Castro. Alipewa na mafunzo maalum ya namna ya kutekeleza tendo la uovu. Kisha binti akakwea pipa huyo hadi Havana. Oh, Marita umefika tena? Karibu Cuba, alisema Castro. Asante sana Fidel, lakini nataka kujua kitu kimoja. Mtoto yuko hai au amekufa? Castro alijibu. Kijana anaendelea vizuri, ondoa wasiwasi. Hivi yuko wapi lakini? Aliuliza Marita. Nilikwambia huyo ni mtoto wa Cuba, alijibu mjamaa. Lakini kwa nini ulinifanyia vile? Kwani wewe ulitaka mimi nifanyeje? Kwa hiyo ulishiriki kwenye mpango wa kumuondoa mwanangu tumboni, na huyo daktari aliyefanya huo mchezo yuko wapi? Daktari alipigwa risasi pale pale mara baada ya kumaliza kazi yake. Kijana anaendelea vizuri. Mungu wangu. Mwanangu yuko wapi sasa? Marita, lakini umetumwa kuja kuniua. Mbona unachelewa? Kuna silaha hapa. Shika hii. Fyatua risasi uniue. Castro alimwambia Marita. Alipotoa bastola yake nilijua sasa na kufa. Lakini akanikabidhi bastola ile huku akisema, si unataka kuniua? Usihangaike, tumia bastola hiyo hapo mikononi mwako. Unaweza kunipiga risasi utakazo nami sitaamka daima. Niliishiwa nguvu nikaishika bastola ile, nikatoa risasi zote nikaitupa na tukaishia kufanya mapenzi, anasimulia Marita mwenyewe. Ukitaka kujua mengi zaidi, tafuta kitabu cha Marita, mwanamke aliyevunja rekodi ya kuzaa na marais wawili Fidel Castro na Marcos Perez Jimenez. Kinaitwa The Spy Who Loved Castro: How I Was Recruited by CIA to Kill Fidel Castro. Mjamaa Castro alibaini mbinu zote za kumuua kwa sababu kitengo chake cha ujasusi kilikuwa vizuri.
Halafu kilikuwa chini yake. Kiliitwa DGI, yani Director General of Intelligence. Hakuna afisa wa CIA aliyeingia Cuba bila kufahamika. Mipango ya mauaji ya Castro iligundulika haraka, maana alipenyeza vijana wengi Marekani wakifuatilia kila wanachokipanga juu ya Castro, bila CIA kufahamu kwamba vijana hawa ni majasusi waliwatrain tena ili kufanikisha mipango ya kumuua Castro. Hata hivyo, afya ya Castro iliendelea kudhoofika na mwaka 2008 aliachia ngazi. Mdogo wake akachukua nchi. Castro akabaki kuwa baba wa taifa la Cuba akiendelea kukemea ushenzi wowote uliofanywa popote pale duniani. Alikemea mauaji ya Muammar Gaddafi. Mwaka 2015 akasema haiamini Marekani hata kidogo. Hata Obama alivyokwenda Cuba jamaa hakukutana naye. Badala yake alimwandikia barua akisema Cuba haihitaji zawadi zozote kutoka Marekani. Mjamaa alifariki usiku wa tarehe 25 Novemba mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 90. Kifo chake kilikuja miezi 9 baada ya kaka yake Ramon kufariki akiwa na umri wa miaka 91. Mjamaa alibadilisha kila kitu isipokuwa fikra zake kuhusu ujamaa. Nakumbuka hakutaka kusikia kabisa udini, pamoja na kwamba alibatizwa na kulelewa na kanisa Katoliki. Castro hakuwa na muda kabisa na mambo ya dini. Aliliona kanisa kama mamluki wa kibeberu, lakini pia aliamini hakuna maisha zaidi ya haya tunayoishi. Papa John wa 23 alimtenga na kanisa mwaka 1962 baada ya kulifuta kanisa Katoliki nchini Cuba. Alisema Biblia ilitumika kuwabagua wanawake na Waafrika tu na wakati Yesu alikuwa mjamaa. Ujamaa wa Yesu ulijibainisha pale alipowalisha wanaume 5,000 na hapo ndipo aliposimama. Alisema yeye ni Mkristo kijamaa na sio kidini. Hata hivyo, kwa neema ya Mungu mwaka 1992 Castro aliruhusu dini. Mwaka 1998 alimkaribisha Papa John Paul wa pili kutembelea Cuba. Siku hiyo Castro alivaa suti nzuri badala ya yale magwanda yake na kuonekana akiwa na papa mwenye heshima zote. Disemba mwaka 1998 akaifanya Christmas kwa sikukuu ya kitaifa tangu alipopigwa marufuku mwaka 1969. Papa alimtumia barua kumshukuru Castro. Papa John wa pili alipofariki mwaka 2005, Castro alihuzunika sana na alihudhuria misa katika Cathedral ya Havana, Cuba, na kutia sahihi kwenye kitabu cha maombolezo kwenye ubalozi wa Vatican. Kwa mara ya mwisho alitembelea Cathedral mwaka 1959, miaka 46 iliyopita kwa ajili ya harusi ya dada yake. Mwaka 2009 Castro akasema, Ukristo ni kundi la watu wema na wenye maadili mazuri. Machi 28 mwaka 2012, Castro alifanya mkutano wa dakika 30 na Papa Benedicto 16 nchini Cuba, na Septemba 20 mwaka 2015, Castro alikutana na Papa Francis Cuba na wakajadili umuhimu wa kutunza mazingira. Huyu Papa alipenda sana mazingira. Nakumbuka aliandika kitabu kikubwa kinaitwa Laudato Si. Castro alikuwa mpenda maarifa na alipenda sana kusoma. Tabia hii ilimsaidia kuongea kwa masaa mengi akitema madini tu. Waliomsikiliza hawakuchoka. Hotuba ndefu zaidi pia zilizoorozeshwa na ripoti za Umoja Mataifa ilikuwa Fidel Castro wa Cuba. Aliongea kwa dakika 269, yaani karibu masaa 4.5. Ilikuwa ni mwaka 1960. Lakini pia mwaka 1986 alitoa hotuba ya masaa 7 nchini Cuba na watu walitamani kumsikiliza. Viongozi tusomeni vitabu sana ise. Lakini pia Castro alitumia muda mwingi kufanya kazi. Mara nyingi alilala saa 9 au saa 10 za usiku. Hata kunyoa ndevu aliona ni kupoteza muda, na wakati wanaume wetu wanakaa saluni masaa kibao, wanatengeneza hadi kucha. Hawa mbele ya Castro hawawezi kuwa wanaume. If you calculate 15 minutes a day to shave, that is 5,000 minutes a year spent shaving. Castro alipenda kufanya mikutano na wanadiplomasia usiku manane akiamini muda huo wengi huo wamechoka. Hivyo ni rahisi ajenda kupita bila kupinga. Halafu jamaa alikuwa mla fegi balaa na mnywa waini na whisky, lakini mapafu hayakuharibika kwa sababu ya Mungu mengi. Kazi vute sasa wewe uone. Alikuwa mtu wa mazoezi sana. Miaka 70 Castro aliwahi kusema Marekani itakuja kuongea na sisi siku akipata rais mweusi na papa kutoka Latin America. Na kweli ikawa hivyo. Imetokea Obama alivyoingia madarakani na kuitembelea Cuba mwaka 2013 kwa mara ya kwanza baada ya miaka 90, Na Papa Francis ambaye anatoka Latin America. Muda mchache baada ya unabii huo kutimia, Castro akaenda kupumzika. Pengine Castro alikuwa anasubiri hilo tu kutimia. Kuna siri kubwa kati ya kifo na uhai. Ukiona mtu anaishi miaka mingi na hafi, ujue bado kuna jambo hajatimiza. Akitimiza tu anaondoka. Ikitokea ulichoitiwa duniani kimetimia, unaondoka hata ukiwa na mwaka mmoja. Castro alibarikiwa wanawake wa ndoa na michepuko ya kutosha. Mbali na mama Fidelito, Castro alimuoa Dalia Soto del Valle na kujaliwa watoto watano wa kiume: Antonio, Alejandro, Alexis, Alexandra na Angel Castro Soto del Valle. Lakini pia alizaa na mchepuko wake Natalia Revuelta Cruz. Mtoto mwenyewe aliitwa Alina Fernandez Revuelta. Lakini pia George Angel Castro ni mtoto wake wa kiume ambaye mama yake hajulikani. Halafu Castro alitembea na mwanamke mmoja hivi na kupata mtoto wa kike. Anaitwa Francisca Pupo. Enzi zao hapakuwa na ngoma. Imagine leo hii na haya masimu ya kupangusa kabisa kungekuwa na ngoma. Dunia ingeishajaa kitambo aisee. Asante kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgard.